Na wakati wote. Binafsi ninamshukuru Mungu kwa kunipatia wazo au kuweka msukumo ndani yangu kuchagua kuwa mwinjilisti wa vitabu. Ninafurahi, lakini pia uinjilisti wa vitabu umenifunza na umenishape kwa namna moja. Nikifikiria nilivyokuwa mpaka sasa, kwa kweli literature ministry kwangu ina mguso. Kwa hiyo kupitia makundi yote ambayo Deborah ameyataja, kuna baadhi ya makundi ambayo kwa kweli hutaki kusisimka. Yaani vijana najua mtasikia visa na mtasisimka mkitamani mwingie kwenye uinjilisti wa vitabu, lakini mnapaswa kusikia wito. Uwe ni wito kwako. Lakini literature ministry is so powerful. Baraka za walioitikia wito wa Bwana wa kwenda. Baraka za walioitikia wito wa Bwana wa kwenda. Anasema katika kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza na wa 8, tunatiwa moyo kwamba katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho ya Bwana yakumwona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa matoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu na kaa hilo. Akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo hii ni sauti ya Yesu pia ikisema ndani yako. Hizi baraka zifuatazo ni baraka ambazo wanazipata wale ambao wanaitikia wito wa Bwana wa kwenda. Baraka ya kwanza anasema baraka ya kumuona Bwana na kupata heshima mbele zake. Ukisoma kitabu cha Isaya mstari wa kwanza na kitabu cha Yohana 12 mstari wa 26, anatutia moyo kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Lakini baraka ya pili ni baraka ya utakaso kutoka kwa Bwana. Ukisoma kitabu cha Yohana 17 mstari wa 17 na kitabu cha Isaya, anasema kwamba Isaya alipomuona Bwana alipata utakaso. Isaya alipomuona Bwana alipata utakaso. Kwa hiyo wewe utakuwa tawi lizaalo, na Kristo aliahidi kuwa kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili kuzaa. Baraka ya tatu, baraka za kufanya kazi pamoja na malaika wa Mungu mwenyewe siku zote. Hii ni baraka ambayo inaahidiwa kwa wale ambao wanaitikia wito wa kwenda pamoja na Bwana. Utatembea na Bwana siku zote za maisha yako. Ukisoma kitabu cha Isaya 6 mstari wa 3, Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20. Anasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kwenye habari ya kutembea na malaika wa Bwana, binafsi tumeishuhudia katika Canvassing Ministry iliyopita ya mwaka jana. Najua nyinyi mna matazamio siku moja kuingia bungeni. Tulijaribu mara ya kwanza tukakataliwa, tukajaribu mara ya pili tukakataliwa, mara ya tatu tukashangaa tunaingia bungeni na kwenda kwa Ndugai. Lakini kitabu cha baraka ya nne, baraka za kufanana na Yesu.
Anasema unapoitikia wito utafanikiwa kukuza tabia ya Yesu. Kwa hiyo kadiri unavyoendelea kufanya kazi ya Mungu na kuitikia wito wake, utafanana na Yesu kwa sababu utajifunza. Kwenye uinjilisti wa vitabu tumekutana na watu wa aina tofauti tofauti, lakini kuna namna ambayo tunapaswa kuwa ama kuitikia kutokana na miitikio ili Yesu aonekane. Kwa hiyo ni ahadi na ni baraka hii kwako wewe ambaye siku zote unatamani kufanana na Kristo. Baraka ya tano ni baraka za kuwa na furaha na amani katika maisha yako. Nataka kusema kisa hiki. Kuna wakati tulichagua kuwa canvassers, yani kundi la wainjilisti wa vitabu wanafunzi ambao Deborah ametoka kulielezea. Kwa sababu gani anasema kuwa na furaha? Deborah amesema kwamba unapokuwa kwenye uinjilisti wa vitabu kweli tunapata baraka, lakini sio wakati wote mambo yanakuwa sawa. Kuna wakati tulifanya kazi maeneo ya, ilikuwa ni Sabasaba lakini airport. Tumetembea nyumba kadhaa, mambo hayakuwa mazuri kama ambavyo tungetazamia yawe. Lakini tukataka kuipita nyumba moja, na tulipopita ile nyumba kwa kweli mimi na rafiki yangu tukasema hapana, tusiipite. Tusogee tukaone. Tukakuta wamama almost walikuwa watatu, walikuwa wanafua. Tukawasalimia, tulikuwa na mabegi yetu, hatujasema chochote, wakasema asante tunashukuru. Yaani asante tunashukuru, hatuhitaji. Sasa tuache kama mlivyo. Tukasema hapana, walikuwa wanafua, kuna mabenchi yao magogo, si unajua mitaani huko Swahilini. Sisi tukasema haiwezekani. Tukatoa mabegi yetu tukakaa, tukawasalimia. Tuliposalimia tukaanza kuelezea kile tulicho nacho, lakini kutokana na mazingira tuliyoyaona tukawa tumetumia approach nyingine ambayo Roho Mtakatifu alikuwa ametuongoza. Kuna medical missionary. Medical missionary itufundisha vitu fulani fulani. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kuzungumza nao kwenye upande wa afya. Sasa wale watu wakawa tumevuta usikivu wao, wakawa wanashangaa, wanatuuliza maswali. Actually walikuwa ni watu wazima. Sasa baada ya kuzungumza nao na kueleza dawa tofauti tofauti, wakawa wazi kutueleza kinachowasibu. Baada ya kuwaaga, mama mmoja akatufuata nyuma, akatuambia, wanangu, samahani nawaomba. Akatuita pembeni akiwa amewacha wamama wenzake pembeni. Akasema, naombeni mnisaidie, mtu kama ana ukimwi pia atumie dawa gani, akiwa anasikitika. Tukawa tunajiuliza. Kwa hiyo akawa wazi kutuambia yeye ameathirika. Sasa dawa ya kuathirika kwa kweli hatuifahamu, lakini tulimwelezea New Start na tulimtia moyo. Ni Muislamu actually, na tukamtia moyo kwamba lipo tumaini. Kwa hiyo alifarijika, mbali na kwamba mwanzo alifikiri kwamba sisi ni wafanyabiashara, lakini mbali na kwamba siku ilikuwa mbaya, tulitoka tukiwa na furaha kwa sababu mama alibarikiwa na alifurahi pia. Baraka ya sita ni baraka za kukua kiroho. Baraka za kukua kiroho, kadri tunavyozidi kufanya kazi tunakuwa kiroho. Ni kwa nini tunaambiwa kwamba tunakuwa kiroho? Kiukweli Mungu anaweza kufanikisha kazi hii mwenyewe, ila ili sisi tuweze kukua kiroho na kufanana na Kristo ni lazima tufanye kazi ili tuweze kukua, kwa sababu wewe binafsi viungo vyako vya mwili vinaweza vikapoa kama havitafanyishwa mazoezi. Kwa hiyo kadri unavyozidi kufanya mazoezi ndivyo unavyozidi kuwa fit. Naamini mmenipata hapo. Baraka ya saba ni baraka za kutimiziwa mahitaji yako. Mwandishi anasema kwamba Mungu anapokuita nawe ukaitika kama alivyofanya Ibrahim, tegemea baraka kutoka kwa Bwana. Hii haina maana kuwa hutapata shida yoyote. Kwa kawaida unapokuwa katika uinjilisti upo katika pambano, yani mstari wa mbele. Kwa hiyo unamnyang'anya adui mawindo yake mdomoni kiasi cha kwamba hatoruhusu uweze kumnyang'anya hivyo hivyo. Lakini anasema kwamba tangu dhambi ilipoingia duniani, dunia ilibadilishwa kuwa uwanja wa mapambano, na kila mwanadamu ana kazi ya kuchagua apigane akiwa upande upi wa Kristo au wa Shetani. Baraka ya nane ni baraka za kumwagiwa Roho Mtakatifu. Tunaahidiwa kumwagiwa Roho Mtakatifu. Lakini mwandishi mwishoni anasema kwamba wewe unayeitikia wito ama uliye na mpango wa kuitikia wito, anasema Mungu akubariki sana unapofanya maamuzi makubwa ya kumtumikia Bwana kwa njia hii ya kupeleka neno lake kwa watu wote. Lakini leo unaweza kujitoa kwa kiwango kile ulichobarikiwa na Mungu. Mungu awabariki.
Biblia inasisitiza kuwa Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo wa upendo. Matendo 2:46. Pamoja na shughuli zingine za kiuinjilisti zilizokuwepo, lakini kubwa ninalotaka kulikazia hapa ni umoja wao katika kujifunza na kufundisha neno la Mungu katika jamii. Matendo 2:47 inaonyesha kuwa walipofanya hivyo kwa uaminifu, Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Haya mafungu yanatupatia picha ya mpango wa Mungu katika kanisa lake kuwa kama kila mshiriki angeweza kushiriki katika mambo makuu mawili, yaani kujifunza na kufundisha, Bwana angezidisha idadi ya wale wanaookolewa kila siku. Kuna mambo manne ambayo mtunzi wa somo katika siku ya Ijumaa ametupa tutafakari. Anasema kuna makundi manne ya uinjilisti wa vitabu ndani ya kanisa. Kundi la kwanza, kuna washiriki wote wa kanisa. Washiriki wote ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, hawa wanashiriki kazi hii kwa kutenga fedha na kununua vitabu kwa ajili ya kujisomea wao wenyewe ili kukua kiroho, na pili, kununua kwa lengo la kuvigawa kwa marafiki, majirani, watumishi wenzao kazini na wengineo. Hili kundi la kwanza sifa yake ni kuwa mshiriki wa kanisa na mshiriki wa shule ya Sabato au aliyeandikiwa katika kitabu cha ushirika wa kanisa au daftari la shule ya Sabato. Kundi la pili ni wainjilisti waliojitoa na kusajiliwa kufanya kazi ya muda mfupi, yani part-time literature evangelist. Hili kundi ni kundi la watu ambao kwa maisha yao wanakuwa wakitenga muda, licha ya kuwa wana kazi zao binafsi, wanakuwa wakifanya kazi kwa muda huo waliojiwekea katika kuifanya kazi ya Mungu, kuwafundisha watu, lakini kujilisha wao na wenzao kuhusiana na neno la Mungu. Lakini kundi la tatu ni wainjilisti wa vitabu wanafunzi. Hili kundi kwa Kiingereza linaitwa Student Literature Evangelist. Ni washiriki wanafunzi katika kanisa la Waadventista wa Sabato waliotoa muda wao, muda wa likizo, lakini sio tu muda wa likizo, hata wakiwa chuoni katika muda fulani, huenda siku ambazo ni za sikukuu au hata siku ambazo hawana vipindi, katika kuifanya kazi ya Mungu, katika kujifunza na wenzao, lakini na wao pia kujifunza neno la Mungu. Kundi la mwisho na la nne ni wainjilisti wa vitabu waliojitoa kufanya kazi kwa wakati wote, yani full time literature evangelist. Ni kundi ambalo ni la washiriki wote, ikimaanisha ametoa muda wake wote kufanya kazi ya Mungu maisha yake yote, hana kazi nyingine, ikimaanisha anakuwa akienda na vitabu kama masomo yalivyopita, utaenda na nini? Katika kazi hii unabidi uende na vitabu, na hivi vitabu anakuwa huyu mwinjilisti wa full time, yani wa muda wote wa maisha yake, anakuwa akinunua vitabu na anaenda kuvigawa na kuviuza huko anapokuwa akifanya kazi. Lakini kuna maelezo mafupi ambayo nilitamani tujifunze katika hili kundi la nne. Anasema kwamba wainjilisti wa vitabu ambao wamejitoa kumtumikia Mungu kwa full time wakati wote wa maisha yao, kazi ya uinjilisti wa vitabu ndiyo ajira yao maishani. Makundi hayo yote matatu Yanaingia katika kazi ya uinjilisti wa vitabu kwanza kwa kuitikia wito na sauti ya Mungu. Kwa hiyo kazi hii unatakiwa uingie ukiwa na mambo mawili, wito pamoja na kingine kusikia sauti ya Mungu. Yaani ukija katika kazi ya Mungu hii kama una wito, mara nyingi wengi huwa wanaishia njiani, ila siwatishi, ila ndo uhalisia huo ulivyo. Alafu anasema na kisha kujaza mkataba maalum na kupitishwa katika mabaraza ya kanisa katika ngazi ya kanisa mahalia na conference ili kukubaliwa kutumika katika nafasi ya wito wake. Hili hufanyika hivi kwa sababu katika utaratibu wa kazi ya Mungu hakuna mtu anayethibitisha wito wake mwenyewe, bali karama hiyo lazima itambuliwe na kanisa kwa kukubaliwa kama ilivyokuwa tangu mwanzo. Lakini kundi A tumegundua kuwa kila mshiriki yumo ndani ya kazi hii, awe mchungaji, kiongozi ndani ya kanisa, mahalia na hata mshiriki mmoja mmoja. Katika kusambaza ujumbe huu wa marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo, hii ndiyo ile dhana ya fungu letu kuu tulilolisoma ambalo nitalirudia, linasema: na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema ya Yesu kwamba ni Kristo. Kwa hiyo katika makundi yote haya matatu, kitu ambacho tunatakiwa kujifunza ni kuingia katika kazi tukiwa na wito, lakini pia tukimwomba Mungu awe kiongozi katika kuifanya kazi hii, na ni ya watu wote. Licha ya kuwa kuna haya makundi manne tuliyosoma, lakini siamini katika haya makundi yote mshiriki wa kanisa yoyote hayupo kwenye makundi haya. Kwa hiyo Mungu atusaidie na atuwezeshe katika makundi hayo, kwa nafasi Mungu alizotupa tumfanyie kazi yake. Mbarikiwe.
Sasa peleka, peleka katika majumba ya watu. Kazi ya ni nzuri, twajiunga na malaika wakiwa pamoja, tukienda nyumba kwa nyumba. Kazi ya ni nzuri, twajiunga na malaika wakiwa pamoja, tukienda nyumba kwa nyumba. Aliambiwa andika, uvikamilishe sasa, peleka, peleka katika majumba ya watu. Aliambiwa andika,